Sana Flora Mwano. Leo ni siku ya Ijumaa, Mei 15 mwaka 2015. Habari kubwa iliyopewa uzito wa kipekee karibu katika magazeti mengi ni suala la hali ya Burundi ilivyo hivi sasa. Gazeti Habari Leo lenyewe linaandika kwamba hali ya Burundi yazidi kuwa tete, albino kuwa tete, mapigano ya rindima, milio ya risasi kila kona, jeshi la gawanyika, wapigana kudhibiti redio na televisheni. Hii kwa kina imeandikwa katika ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Lakini kuna habari nyingine ambayo imepewa uzito wa kipekee pia inayosema kwamba JK asema wakazi wa mabondeni hameni. Habari hii kwa kina imeandikwa ukurasa wa pili. Lakini vile vile Kapuya apinga Kiswahili kutumika kufundishia, ukurasa wa pili. Lakini vile vile hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha hali ilivyo katika mji mkuu wa Bujumbura nchini Burundi hapo jana. Hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti Uhuru, ukweli daima, lenyewe linaandika Burundi yalipuka, wanajeshi watiifu na walioasi watuangana, Rais Nkurunziza aingia Bujumbura kimafia, serikali ya Tanzania yasema haifahamu alipo, viongozi EAC kukutana Jumatatu kujadili amani. Lakini vile vile kuna habari picha tofauti zikimuonyesha Rais Pierre Nkurunziza, lakini vile vile zinamuonyesha Meja Jenerali Godefroid Niyombare. Kuna baadhi pia ya picha wananchi wakikimbia katika kujiokoa, lakini vile vile kuna picha inaonyesha pia watu ambao wamepata majeruhi wakiwa wanaokolewa. Gazeti Majira, Burundi hali si shwari, hii ni kauli yake Waziri Membe. Rais Nkurunziza ashindwa kutua Bujumbura, haifahamiki alipo. Marais EAC watatoa tamko leo, watatoa tamko lao. Chadema wataka matakwa ya katiba yafuatwe. Habari nyingine ni ile inayosema Lembeli alianzisha bungeni, ahoji tamko la Ikulu kuwasafisha mawaziri. Chadema yasema gharama ya fomu uraisi, ubunge na udiwani ni hizi. Na hapa kuna picha inamuonyesha mwenyekiti taifa wa chama cha Chadema. Mchungaji Gwajima avamiwa, apigwa panga kichwani, alazwa ICU. Habari kwa kina ni ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Gazeti la Daily News ambalo lenyewe linaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lenyewe habari kubwa kabisa iliyopewa uzito wa kipekee ni ile inayosema kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki yasema kwamba jukumu la kupatikana kwa amani nchini Burundi liko mikononi mwao. Rais Kikwete awaahidi wale wote waliopata mafuriko kwamba serikali iko tayari kuwapatia ardhi. Hili ni gazeti la Daily News ambalo linaandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Tuangalie magazeti ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya michezo na burudani, na mkononi kwangu nina gazeti la Bingwa. Bingwa lenyewe linasema Niyonzima afunguka, atua na kuweka hadharani kila kitu, ni ukurasa wa pili. Alipoulizwa kuhusu Simba alicheka na kusema. Mtazamaji wa TBC1 unaweza kupata nakala yako na ukajua Niyonzima amesema kitu gani. Azam kutegua kitendawili cha kocha. Ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa lenyewe linaandika tulia, Gerrard amwambia Sterling akiondoka Liver ataua soka lake. Gazeti na hitimisha dondoo za magazeti kwa kuangalia gazeti la Champion lenyewe linaandika Msuva amtoa Nishai Hans Poppe. Katibu mkuu Simba ajiuzulu. Rage asema marefa wameipa Yanga ubingwa. Hivyo ndivyo ninavyohitimisha dondoo hizi za magazeti kwa siku ya leo. Flora, ni kurejesha.